Hapa nyuma yangu ni shamba ambalo tunatumia kama sehemu ya kufundisha wakulima wengine au kuwashawishi, maana shule ishapata, hiyo ni kuwasukuma ili wasogee mbele kwenye tija. Shamba hili linatumiwa kama sehemu ya darasa, shamba darasa kwa wakulima na hata kwa wageni mbalimbali wanaokuja kujifunza pia. Na anayelitunza ndiye anayezungumza sasa, ndio mali yake. Shamba lilianza maandalizi yake kwa mujibu wa kalenda yetu sisi kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 tunaanza shughuli za kilimo. Lakini mimi nilipishana kidogo na kalenda hiyo, nilisogea mbele kidogo mpaka tarehe 10 ili kuepusha ile changamoto za maji kwa machache kugawana na wakulima. Mimi mwenyewe nasimamia, afu tena nikitumia umetumia madaraka yako vibaya. Lakini mpaka tarehe 10 mbegu, lakini pia baada ya siku 10 na siku 21 nikaanza kupandikiza. Nikapanda mbegu kwa mche mmoja mmoja, ule tunasema ni shamba shadidi, kilimo shadidi ambacho chenyewe kinatumia mbegu kiasi kidogo sana. Hapa nilitumia kilo 8 za mbegu kwa ekari moja. Baada ya kupandikiza nikaweka mbolea mfuko mmoja wa dapu. Siku 14 zikakatika, nikaweka urea ambayo ni ya kukuzia. Baada ya hapo nikaenda nikafanya palizi ya mikono. Baada ya siku 28 nikaweka mimi mbolea ya kukuzia pia ya tatu. Na baada ya hapo nikasubiri mpaka ilipofika siku 52 nimepiga keni ambayo ni ya kuzalishia, sisi tunasema ni kubebeshea. Kwa hiyo hili ndio shamba ambalo tunalitumia kwa msimu uliopita. Nilifanya hatua hizo zote, nilivuna gunia 44 zenye kilo 100 100. Kwa hiyo ni tani 4.4 kwa ekari moja. Na mbegu inayozungumzwa ambayo tunasema ndio ina tija kwa sasa kwa asilimia kubwa, inazaa au inaleta tija kwa wakulima ni Saro 5 TXD 306, ndio habari tunayozungumzia sasa. Ile mbegu zingine za kienyeji ambayo tunaona mipunga mirefu kama ile imebaki ni kwa ile moja moja ambaye bado tunazidi kupigania, na nishawahi kushauri bodi twende moja kwa moja kwenye katiba tukaweka kipengele hicho kwamba kila mkulima alime mbegu iliyo bora ambayo tunashauriwa na wakulima. Atakayekiuka basi hatua za kisheria ambazo kwa tumejiwekea kwa mujibu wa katiba zifuatwe ili kumuondoa mkulima kwenye ile hali ambayo anazidi kuumia kila wakati.